Azana itiro, ni umwanya Satani azana ukwangaza umutima yacu, ni umwanya Satani azana ibiganiro, ni umwanya Satani azana ukuruha kwicara. None Data uhoranye n'ubushobozi, ndagusabye kugira ngo ushishika kugendagenda hano hantu, ubushobozi bwawe bukwiragire muri ino ngoro. Muri kano kanya tugiye kumva ijambo ryawe, ndakwinginze kugira ngo imitima yacu yuguruke, hama yakire ijambo ryawe turungikiye. Ijambo iyo jambo ryawe rigira icyo rimaze mu bugingo bwacu, rishishika kutubera impimba, rizogenda turafungura mu rugendo dufise kugenda mu ijuru. Bandanya kubana n'umukozi wawe, umushoboze akubere manora umuvugizi wawe, akubere umuserukizi wawe ngaha ku isi, akubere umuserukizi wawe ngaha muri rino shengero, hanyuma ibyo ari byo byose bibe nk'uko ugomba. Mana Uhoraho, urakoze kuza kuba uri kumwe natwe, urakoze kuza kutubwira neza. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana pewe sifa. Ndiyo, tunafika muda mzuri wa kuweza kutoa neno la Mungu.
Dushitse umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana.
Ni lile lile mnalolijua,
Dusanga amajambo tuvuga najya nyene musanzwe muzi,
si neno mpya.
Si amajambo mashasha cyangwa si ijambo rishasha.
Kwa hiyo bila kukawia, tutasoma kipande cha Mhubiri
Rero tudatevye turasoma mu gitabo cy'Umusiguzi
sura ya 5,
igice ni cya 5,
tutaanza kwa 13 hadi 17.
Turahera ku murongo w'13 gushikana ku murongo w'17.
Ningeomba mnitazame,
Nagomba gusaba ko mwondaba,
maana tukitizamana itakuwa vizuri, tutasikia sisi sote.
Kubera mu gihe turabana biradufasha kugira ngo dukurikirane neza.
Kwa hiyo tutaenda kusoma.
Rero tugomba dusome.
Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Bwana atusaidie.
Reka dusabe adusomere mu Kirundi. Wavuze Umusiguzi.
Musiguzi 5.
Umusiguzi 5.
Ahere ku 13 agere ku 15.
5, umurongo w'13 ushikane kuri 17.
Umurongo wa 13 gushika 5.
Igice cya 5, 13 gushikana 17.
15.
Igice cya 15.
Ndacagezako.
Okay, reka dusome 5:13. Haravuga ngo hari ikibi gikomeye nabonye munsi y'izuba, n'umuntu gutunga itunga rikazomwica. 14. Maze iryo tunga rikazotikizwa n'ikibi kiriko gikorokeye, kandi asanzwe yarasavye umwana wiwe azoba asigaye ataco afise mu ntoki. 15. Tumanuke hepfo.
Nabonye ku 15.
Nk'uko yavuye mu nda ya nyina ari gusa, azogenda atyo, kuko yaze atatwaye ikintu na kimwe kivuye mu butame bwiwe. Yozana mu ntoke. Sawa, that is.
Ndiyo, nataka nitangulie kwa mfano moja.
Ngomba ntangurane n'akarorero kamwe.
Zamani pale Bujumbura kulikuwa tajiri moja aliishi kule milimani, sehemu za Gitega.
Harya i Bujumbura hari umutunzi umwe yaba yari umuntu ava i Gitega.
Yule bwana alikuwa na mali sana.
Uyo muntu yari afise ubutunzi bwinshi cyane.
Siku moja gari zilikuwa bado kufika sana pale Bujumbura na kwenda Gitega.
Ico gihe imiduga myinshi ntiyari bwabonekane ishobora kuva i Bujumbura igenda i Gitega.
Basi watu walikuwa wakitembea na miguu.
Rero abantu bahora bava i Bujumbura bagenda i Gitega bakoresheje amaguru.
Ikawa wakati moja wakangoja gari wakazikosa,
Rero harageze umunsi abantu bifuza gukoresha imiduga bagenda i Gitega babura imiduga.
na walitembea siku nyingi.
Kandi bahagize urugendo rw'iminsi myinshi cyane.
Walikuwa wakichukua zile pesa wanaweka kwenye mifuko yao
Bafata amafaranga yabo bafise bakagumiza mu mifuko yabo,
na wanatembea siku mbili.
kandi bakagenda urugendo rw'iminsi 2.
Basi kuna mmoja alikosa kula kwa mara alizozitafuta,
Rero hari umuntu atagombye kurya akoresheje amahera yarondeye,
tena akiwa nayo kwenye mfuko.
Ayo mafaranga yari afise mu mufuko wiwe.
Alipofika sehemu za Buhonga
Amaze kugenda n'amaguru ashitse ahantu hitwa Ubuhonga,
akashindwa kwa sababu ya njaa.
Yarananiwe kubandanya bivanye n'uko yashikiwe n'inzara, yumvise inzara.
Basi wengine walivyokuwa pamoja,
Rero abandi bari kumwe muri urwo rugendo,
wao waliona jinsi aliacha kula chakula.
Abo barabonye ukuntu yirengagije kurya ivyo kurya.
Pale Buhonga hakupatoka na pesa akiwa nazo kwenye mfuko.
Rero aha i Buhonga ntiyavyavuze ko abandanya urugendo, kandi ntiyavuyeho, kandi yari asanzwe afise amahera.
Walimgusa ndani ya mfuko wakakutana na pesa nyingi sana.
Bamukoze mu mifuko yiwe basuzuma basanga harimo amahera menshi cyane.
Anakosa kula kwa zile pesa alizohangaikia.
Basanga yaretse kurya ibifungurwa cyangwa kugura ibifungurwa kandi hari amahera yaruhiye arondera.
Hiyo ni hadithi ambao tunaisema.
Uwo ako ni nk'akahise tuvuga.
Basi hiki kitabu cha Mhubiri
Rero kino gitabo c'Umusiguzi
kina mambo mengi kinayosema juu ya maisha ya wanadamu.
Kirafise amajambo menshi cyangwa bitari bike kivuga ku bijyanye n'ubuzima bw'umuntu.
Huyu mhubiri alikuwa yeye, hiki kitabu alikitaja kuwa ni kitabu cha mhubiri tu.
Igitabo yacyanditse yuko ari umusiguzi.
Sasa tunaweza kusema kwamba huyu mhubiri ni mtu anasimama mbele ya watu ama anafundisha ndani ya kanisa.
Rero dushobora kuvuga yuko umusiguzi ni umuntu ahagarara imbere y'ishengero agatanga gukora igikorwa cyo kubwiriza.
Mhubiri huyu alikuwa ni mfalme Sulemani,
Uyu musiguzi dusanga yuko yari umwami Salomo.
na mfalme Sulemani alikuwa ni mtoto wa mfalme Daudi.
Rero uwo Salomo yari umwana w'umwami Dawudi.
Kitabu hiki alikiandika kabla ya Yesu kuzaliwa mbele miaka 1000.
Rero iki gitabo yacyanditse imbere Yesu avuka nk'imyaka 1000.
Na leo tunaweza kusema kina miaka 3000 na vitu,
Ubu turashobora kuvuga yuko kimaze imyaka 3000 irenga ko cyanditswe,
na watu wangali wanakifundisha.
Kandi abantu abakozi b'Imana babandanya kwikoresha mu kuvuga ubutumwa.
Ni kwa ajili ya maisha ya wanadamu na jinsi watu wanavyo hangaika na kutafuta mali za dunia.
Kiravuga ku kuntu abantu usanga baronka imiruho mu kurondera amafaranga abatunga,
na wanakosa kula katika zile pesa zao,
ariko ugasanga ya mafaranga bafise arabananira kuyakoresha mu kuyafungura cyangwa gukoresha ibindi.
Lakini kwa bahati mbaya unaweza kosa kula wewe, lakini Mungu atafanya kitu kingine cha kuweza kuyaharibu.
Birashoboka yuko wowe udashobora kuyafungura, mugabo Imana ugasanga irondeye iyindi nzira ikoresha kugira ngo yonone amafaranga yawe.
Kwa wakati ameona kwamba wewe humtumikie.
Muri ico gihe birashika ko Imana ishobora kubikora uko mu gihe Imana ibona yuko udakorera Imana ukoresha amafaranga yawe yaguhaye.
Basi huyu wanasema kwamba alikuwa ni mtafiti sana katika kazi hii.
Rero dusanga yuko uyu musiguzi yari umuntu bivugwa yuko ari umuntu yashakashaka cyane ku bintu bijyanye n'ubutunzi bw'amafaranga.
Ndugu zangu, au huyu mtu alikuwa mwenye hekima.
Rero uyu muntu yari umuntu w'incabwenge cyane.
Unaposikia jinsi alivyosema hapa, ni mambo mazuri sana mtu anapaswa kujifunza.
Uravye wumvirije ukuntu yavuze muri uyu murongo twasomye, dusanga yuko Umuntu twategerezwa kwiga neza aya majambo yavuze.
Sikia alivyosema, kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii:
Yaravuze ati hari ingorane, akaga gakomeye gashobora gushika munsi, kari munsi y'iri zuba.
Mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima,
Kubona umuntu amafaranga ananirwa kuyakoresha akayiyima kandi ari amafaranga yiwe yaruhiye arondera.
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya,
Rero ayo mafaranga hageze igihe aratakara, ntiyamenye ukuntu yamuheranye.
Naye akiwa amezaa mwana,
Kandi uwo nawe uwo mutunzi yari afise umwana yavyaye.
Hamna kitu mkononi mwake alichomwachia.
Uwo mwana amaze gupfa nta n'akantu na gatoya cyangwa amafaranga na makeya yasigaye umwana wiwe.
Neno hili ni neno kubwa sana.
Dusanga iri jambo ni ijambo ry'ingirakamaro cyane rikomeye.
Watu wengi wana tamaa ya kufanya kazi,
Abantu benshi baragira ibyifuzo byo gukora ubuzi,
lakini hawataki kula katika yale walioyapata, walizozipata zile mali zao.
Ariko dusanga yuko n'abo bakora akazi bagahembwa cyangwa bakadandaza bakaronka amafaranga, usanga amafaranga yabo benshi batakoresha mu buryo bwo gutunga imibiri yabo.
Lakini neno kubwa lililo hapa, Biblia inasema kwamba yote ni ubatili.
Ariko dusanga ijambo ry'Imana ritubwira yuko byose ari iby'ubusa gusa, ntibikayangana birengana.
Ni vile mhubiri anasema hapa,
Nuko igitabo cy'umusiguzi kitubwira cyangwa umusiguzi yatubwiye mu ijambo ry'Imana,
yote ni ubatili.
Ati byose ni ubusa.
Tunayoyaona yote ni ubatili.
Ibyo tubona byose ni ubusa.
Kama na mifugo yote ni ubatili.
Nimba ufise ubworozi, ibyo byose usanga ari ibintu bikayangana umwanya mutoya.
Ukiwa na watoto yote ni ubatili.
Nawe ufise abana benshi, abo bose ni ubusa imbere y'Imana.
Ukiwa na mali zako zote ni ubatili.
Nimba ufise ubutunzi bwinshi ngaha kuri iyi si ni ubusa.
Ni mambo yanapita kwa dakika moja tu na yanaenda.
Dusanga yuko ari ibintu mu mwanya muto bishobora kuzimangana.
Hata wewe mwili wako ni ubatili duniani mbele za Mungu.
Nawe w'umubiri wawe ubwawe ni umubiri ushobora kurengana mu kanya gatoya.
Kilicho muhimu ni kuwa na mali ukijua Mungu ni nani.
Gikuru ni uko wowe ufise ubwo butunzi ugaca umenya ati mbega Imana ninde canke niki kuri jewe.
Ukijua kwamba zile mali unaweza ukazitumikisha kwa ajili ya kazi za Bwana.
Iyaba wari ubitse amafaranga waba ufise, ubutunzi waba ufise, woba ukoresheje mu gukora ibikorwa vy'Imana.
Wengi wanarunda pesa zao
Ati benshi baraziganya amafaranga yabo
wakifikiri kesho wataisha na miaka 2 itaendelea.
Biyumvira ati ejo bazobandanya babaho canke imyaka 2 3 bazobandanya kubaho.
Hawasaidie wa maskini,
Ntibafasha abatishoboye,
hawasaidie mayatima,
ntibafasha imfuvyi,
hawampe Mungu sehemu yake ya kumi,
ntibatangira Imana ikigira cumi,
lakini wanatamani kuziona tu.
Ariko bakagomba yuko baguma barabara bagaragura amafaranga babitse ahari.
Jua wewe zile pesa utaziacha.
Menya neza yuko ayo mafaranga ufise hazogera umunsi uzoyasiga.
Neno limetuambia kwamba kuna uharibifu naweza kutoka mbingu na shukia mali zako na zinaisha.
Ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko hashobora kuba ubugira nabi buva mu ijuru buvuye ku Mana bugashira bwa butunzi bwawe, ubwo butunzi bwawe canke amahera yawe akayonga mu mwanya mutoya.
Ulikuwa na mtoto lakini kwa sababu haukujua kuweza kumchungia zile mali, naye hatazipata.
Birashika yuko uwo mwana wibagiye canke utamuziganije amafaranga muri uwo mwanya, Imana ikamukuraho ya mafaranga atakoresheje.
Yote ni ubatili mbele za Mungu.
Dusanga rero ibyo byose ni ibintu by'umwanya muto imbere y'Imana.
Basi acha twende tuangalie kitabu cha Ayubu,
Raba igitabo, tuzabe mu gitabo ca Ayubu,
ndipo tutaona mambo mengine. Ayubu sura ile ya kwanza.
Mu gitabo ca Ayubu igice ca mbere.
Ni pale tutaendelea tuone mambo yaliyopo.
Aho turashobora kuhabana dusome twumvirize amajambo ariho.
Ayubu sura ya kwanza.
Ayubu igice ca mbere.
Ni pale tutakwenda tusikie habari za zenye kufuata.
Mstari ule wa 21,
Kuri uwo murongo wa 21,
tutaendelea kidogo, tutashuka,
ubandanije ukamanuka hepfo,
tutasoma.
Dusome.
Acha tuanze hapa ku 20.
Dutangure ku murongo wa 20.
Ndipo Ayubu akainuka,
Niho Ayubu yahagurutse,
akararua joho lake,
afata ikoti ryiwe,
kisha akanyoa kichwa chake
hanyuma mu mushatsi wiwe,
na kuanguka chini na kusujudia.
aragwa hasi, No gushima.
Ni wakati ule Ayubu alikuwa na mali sana katika nchi ile ya Uzi.
Dusanga ico gihe igihe Ayubu yari afise ubutunzi muri kirya gihugu co muri Uzi.
Biblia inasema kwamba hakuna mtu mwingine katika nchi ile alikuwa na mali kama vile Ayubu.
Bibiliya iravuga neza yuko muri ico gihugu atawundi yari afise ubutunzi bwinshi nka Ayubu.
Ayubu alikuwa na utajiri wa ng'ombe,
Dusanga yuko Ayubu yari afise ubutunzi ubworozi bw'inka nyinshi,
alikuwa na utajiri wa mafarasi,
yari afise ifarasi nyinshi,
alikuwa na mashamba na mambuzi na makondoo,
yari afise amatongo, impene nyinshi n'intama nyinshi.
Na zaidi Mungu akampa watoto 10.
Kandi usanga yuko Imana yaramwongereye imuhereza abana 10.
Ni wachache wako na watoto 10 10 hapa.
Ni bake mufise abana 10 10.
Ni wangapi wana watoto 10?
Hari umaze wabyaye imbyaro 10?
Mimi ninao.
Pasitari nabo na mwarimu.
Na mwalimu Pafura nao. Aha.
Okay.
Basi ya 12 ndiyo. Ni wachache wako na wale watoto 10 10.
Rero dusanga ni bake usanga bashika kuri ico giti ca 10, 11, 12.
Hapa tunasema habari ya huyu Ayubu,
Rero aha tuvuga inkuru y'uwo Ayubu,
vile alivyoinuka chini akararua joho lake.
Ukuntu yarandamutse ava hasi aharyamye afata ikoti yiwe.
Watoto wake walikuwa wamekusanyika wakisali ndani ya nyumba moja.
Rero abana biwe bari bakoraniye mu nzu kanaka bariko basenga Imana.
Basi kukaja mtu mmoja akamwambia kwamba watu wabaya wamechukua mifugo yake yote wanaipeleka, hadi wale wachunga ile mifugo wamewaua.
Rero hacaza umuntu aramubwira Ayubu ati: rero ubutunzi bwawe, ubworozi bwawe, za nka, amafarasi, intama, impene, hari umuntu yaje kubitora arabitwara, kandi n'abungere bose yabishe.
Basi aliposikia habari, mara moja tule kutoka kukaja mwingine akamwambia aseme, Bwana, mimi ninabaki peke yangu, ni kusema mashamba yako yote hivi inaishi imeungua.
Ati rero hacaza uwundi muntu aramubwira ati: je sigana ubumwe, atariko ico womenya cose nuko amatongo yawe, imirima yawe byose biriko birasha, byaturiwe.
Kondoo zako zote zimeibiwa,
Intama zawe zose wari uworoye bazitwaye,
mbuzi zako zote zimeibiwa.
Impene wari uworoye zose bazitwaye.
Basi Ayubu akanyamaza.
Rero Ayubu harageze aho ahora.
Hii ni fasi ya imani sasa tunafikia.
Dusanga rero aho hageze yari ageze mu gihe cy'ukwizera kwiwe.
Basi kukaja mtu mwingine akamwambia, watoto wako walikuwa wakisali nao nyumba inawabomokea wanakufa.
Haza uwundi muntu Ati rero abana bawe bariko barasenga ariko inzu irabahitanye, baguye ku bose barapfuye.
Kumbuka ndugu, huyu alikuwa tajiri maarufu sana katika nchi ile ya Uzi.
Ibuka mugenzi yuko uyu Ayubu yari umuntu w'umutunzi cyane amenyekana.
Na tujue kwamba Ayubu aliteswa, alipata mateso haya. Biblia inaeleza kwamba hakuna dhambi aliyoifanya.
Ariko kandi dusanga yuko ijambo ry'Imana ritubwira neza muri zino ngorane, bino bigeragezo Ayubu yaciyemwo, ntiyigeze akora icyaha na kimwe.
Lakini alipata majaribu kama haya.
Yararonse ibigeragezo byamushitseko.
Na wewe ukumbuke kwamba unaweza kupata jaribu hizi.
Nawe wibuke neza, umenye neza yuko ushobora gushikirwa n'ibigeragezo nk'ibi Ayubu yashikiwe.
Shetani hakuachilia hapo.
Rero Satani kuri Ayubu ntiyahagarikirije ngaho.
Alitamani hata kuweza kufuta mwili wake wote,
Satani yarifuje yuko Ayubu yopfa,
lakini Mungu hakuweza kupenda kwamba uwawe.
Ariko Imana ntiyashimye yuko Ayubu apfa.
Kumbuka mali zake zote zimekwisha.
Ibuka neza yuko ubutunzi bwiwe bwose bwari bwaramaze kugenda.
Basi alifanya nini Ayubu?
Mbega Ayubu yakoze iki?
Ayubu Hakukata tamaa mbele za Mungu.
Dusanga yuko Ayubu ntiyigeze ata icyizere imbere y'Imana.
Biblia inasema kwamba alirarua joho lake akajipiga chini.
Rero dusanga yuko yafashe ikoti yiwe aryama hasi arivumbagaza mu mukungugu.
Acha tusome tuendelee chini pale tuone mambo yaliyofanyika tena.
Turabe munsi tubandanije dusoma turabe uko byabandanije kuba kuri Ayubu.
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha kanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko nchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana na libarikiwe.
Ati Ayubu ico gihe yarimosheje arivumbagaza yambara ikoti yiwe arababara gusa aca yibuka yuko yavutse adafise ubwo butunzi none buragiye. Yibuka kandi yuko Imana yaramuhaye none irabitwaye, ariko abantu yashimira Imana ivyabaye vyose vyamushitseko vyose.
Nataka nikwambie kwamba yote mhubiri alisema ni ubatili mtupu.
Rero ngo barakubwire ndakwise neza yuko umusiguzi yavuze yuko ivyo umuntu aba afise ubutunzi bwose aba afise ngaha kw'isi ko byose ari ibikayangana kandi ari ubusa ngaha kw'isi.
Nataka nikwambie kwamba vizuri ni kuwa na imani kwa Yesu,
Ariko vyiza ni ukubwira yuko ari ukugira ukwizera kuri Yesu,
kwa sababu mali hizi zote zitakwisha,
kubera ubutunzi bwose dufise buzokurwaho.
na ikiwa tumeweza kumtumikia Mungu vizuri,
No mu gihe asanga mu gihe twoba twarakoreye Imana neza,
mfano ni huu
akarorero naka.
hapa sasa hivi wametutangazia kwamba kuna mtu pale, kuna wavijana pale Rwanda wamekosewa na jinsi ya kuweza kuishi kwa sababu ni wamaskini.
Twumvise neza twamenyeshejwe neza yuko hajya mu gihugu cy'u Rwanda hari abantu babayeho nabi kubera ukubura ukuntu bitunga.
Lakini kile mumekifanya, naona mumeandikisha mbele za Mungu,
Ariko kiriya gikorwa ishengero muhejeje gukora hajya mwandikishije imbere y'Imana,
kwa sababu kanisa lipo kwa ajili ya msaada wa kusaidia watu kama wale.
kubera ishengero ririho ngo rifashe abantu bamerewe nabi nk'uko.
Na kitu kingine ninataka nikwambie kwamba ikiwa ni mara ya kwanza umefanya vile, unaanza kujenga nyumba yako mbinguni.
Ikindi nokubwira asanga yo rya mbere ufashe umuntu atishoboye, menya neza yuko utanguye kwiyubakira inzu yawe uzobamwo hariya mw'ijuru.
Nyumba zetu za mbinguni zinajengwa na jinsi tunavyotoa.
Amazu yacu hariya mw'ijuru yubakwa akurikijwe n'ukuntu twitanga cyangwa ukuntu dukorera Imana.
Nyumba zetu za mbinguni zinajengwa na jinsi tunavyokwenda kuwatembelea watu.
Amazu yacu arubakwa bivana n'ukuntu tuga gutemberera abandi.
Nyumba zetu za mbinguni zinajengwa na jinsi tunavyoweza kutoa sehemu za kumi zenye kuenea.
Amazu yacu arubakwa hariya mw'ijuru bivanye n'ukuntu dushikana ivya cumi bikwiye.
Nyumba zetu zinajengwa kwa sababu mali zetu hatuzione kwamba ni mali za mafaa, bali tunazitumikisha kwa watu ambao wanakosa chochote cha kuweza kuwasaidia.
Amazu yacu arubakwa hariya mw'ijuru biciye ku mafaranga yacu dukoresha mu gufasha abantu.
Nyumba zetu zinajengwa wakati tunaona ndani ya kanisa watu wanakaa vizuri, hawakose chochote na pesa tunazitumikisha.
Amazu yacu yo mw'ijuru arubakwa bivanye n'ukuntu mw'ishengero ushobora kwicara neza kandi ushobora gukoresha amafaranga yacu mu buryo bwiza bumeze neza.
Tizama kanisa letu limepambwa, hawa wote wamejenga nyumba zao mbinguni.
Ndaba uko ishengero ryacu rikayangana ryasharijwe, aba bose n'abantu bari bubakisha amazu yabo mw'ijuru.
Na wewe umeweza kufanya mchango wakati kanisa hili linapatikana, nawe umetangulia kufanya kazi yako mbinguni.
Na wewe wazinye amafaranga kugira ngo afashe kugura runo rusengero, aho warubakishije ingoro inzu yawe uzobamo mw'ijuru.
Wewe ambao hautaki kufanya kazi na unarunda pesa, zile pesa zitakwenda wapi?
Nawe uronka amafaranga ukaguma uyabikabika ugenda kugaragura uraba uko angana utakoresha ibikorwa vy'Imana, mbega uzoyajana he?
Nimeona tajiri mmoja alikuwepo,
Narigeze kubona umutunzi umwe yabayeho.
basi alipokufa
Rero mu gihe apfa,
Alikuwa na mali nyingi sana.
Uwo muntu yari afise ubutunzi bwinshi.
Sikuona pesa hata moja walimuzika nazo.
Sinigeze kubona amafaranga bamuhambanye.
Lakini walihesabu pale kwenye benki Bujumbura ana mamilioni ya pesa.
Ariko hajya i Bujumbura baraharuye amafaranga basanga afise amamiliyoni y'amafaranga.
Na wewe ujiulize, je,
Nawe niwibaza ati mbega
ni pesa gani watakapokuzika nazo kwenda kaburini?
Ninapfa n'amahera angana iki bazompambana bazonshirana mu mva azohambamwo?
Mwambie mwenzako kwamba yote tuliyo nayo ni ubatili mtupu.
Mubwire mugenzi wawe yuko ivyo dufise byose ntibikayangana, bizoherana mu mwanya muto.
Mwambie mwenzako usiogope.
Rero mubwire mugenzi wawe udatinya ati ibikayangana byose, ivyo ufise byose ntibikayangana, bisubira mu mwanya muto.
Lazima tumwambie Mungu ya kwamba Mungu, tunakuletea pesa ulizotuletea wewe.
Ni neza ko twobwira Imana ati ubutunzi dufise, amafaranga dufise turayakuzaniye wewe Mana yacu.
Hakika nakwambia pesa hizi tulizo nazo haziwezi kutusaidia wakati hatukufanya chochote.
Rero ayo mafaranga tuba dufise ntashobora kudufasha, nta na kimwe yodufasha mu gihe tutayakoresheje icyo ari cyo cyose.
Mungu anataka tumtumikie katika pesa zetu zote.
Imana irakeneye yuko tuyikorera dukoresha amafaranga yacu dufise.
Mnapoona hapa mwalimu anasimama anasema tufanye hivi na tunakataa kufanya, mbele za Mungu hatujenge.
Rero mu gihe mwarimu wacu atwibutsa ati ko twokora mu gushikanira Imana ntitubikore, muri uwo mwanya ntituba turiko turubaka amazu yacu tuzobamo mw'ijuru.
Nyumba zetu zinajengwa na kutoa.
Amazu yacu arubakwa hifashishijwe ugutanga kwacu.
Unaenda kusikia mtu aseme mimi nina pesa, mimi nina pesa. Pesa hazimtumikie Mungu.
Umuntu ashobora gusanga avuga ati je ndi umutunzi ndafise amahera, ariko ayo mafaranga ntakorera Imana.
Wakati una pesa, wakati hazitumikie Mungu, hauweze kupata chochote utakapokufa, wala hauweze kwenda mbinguni.
Rero mu gihe ayo mafaranga utayakoresha mu bikorwa vy'Imana, nawe wopfa ntushobora kubona ubwami bw'Imana kandi ntaco azokumarira.
Na ndiye maana huyu mhubiri akasema yote ni ubatili.
Niyo mpamvu umusiguzi avuze yuko ati ivyo byose, ubwo butunzi bufise byose birakayangana, mugabo buhera mu mwanya muto.
Mali tulizo nazo ni za dunia, hazitakwenda mbinguni.
Ubutunzi dufise buzoguma ngaha kw'isi, ntituzobutwara mw'ijuru.
Lakini kama tumeandikisha na kuweza kutoa zile pesa kuzifanyia kazi ya Bwana, tutakwenda mbinguni, tutazikuta na nyumba zetu tutazipata.
Ariko niba amafaranga yacu tuyakoresha mu bikorwa vy'Imana, amazu yacu tuba twamaze kuyubakisha, ya mafaranga tuzoshumbushwa n'amazu tuzoba twubakishije.
Basi tuone mstari wa mwisho, anasema hivi:
Ku murongo wa nyuma avuga ati:
Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Dusanga yuko Yobu muri byose nta gihe yigeze yiyumvirira Imana nabi cyangwa atuke Imana cyangwa yihebure, nta na kimwe yakoze.
Wengine wanapaswa na shida, wanaanza kumwambia Mungu, kwa nini unanifanyia haya?
Hari abashobora gushikirwa n'ingorane bagatanga gutuka Imana ati Mana, bidoga ati Mana kubera ko ungiriye ibintu nk'ibi?
Wewe siye Mungu, unanifanya hivi kwa nini?
None wowe si we Mana wandemye wampaye ibi byose, kubera ko ungize uku?
Unaanza kumlaumu Mungu, haukumbuke kwamba hivi vyote tutaviacha duniani.
Ugatangura gutuka Imana, ugatangura kuvuga Imana nabi, ukibaga yuko ibyo ufise byose ari ibyaha ku isi.
Wengi wamejenga manyumba Afrika,
Abenshi barubakisha amazu muri Afurika,
lakini kutoa sadaka zinawashinda ndani ya makanisa.
Ariko ugasanga mu mashengero barimo gushikanira Imana amashikanwa birananirana gukora ico gikorwa.
Siku moja utasikia pepo imeiangusha, utalia,
Hari igihe uzokumva umuyaga wayihenuye, uzokwicuza cyangwa uzorira,
kwa sababu ulipenda kufurahisha mwili wako na ile nyumba hautaitimiza wewe.
Rero kubera wagombye kunezeza umubiri wawe, ariko hazogera igihe iyo nzu utazokibamwo no kuyibamwo.
Basi utaishi miaka mingapi wewe?
None uzi ngo uzobaho imyaka ingana iki?
Hesabia uone mwanadamu na miaka mingapi duniani.
Mbega umuntu abaho imyaka ingahe ngaha ku isi?
Lakini ikiwa tunatoa zile pesa mbele za Mungu, Biblia inasema tutazikuta mbinguni.
Ariko mu gihe dushikanira Imana mu butunzi dufise, dusanga yuko ubwo butunzi tuzobusanga hariya mu ijuru.
Bwana pewe sifa.
Imana ishimwe cyane.
Sisi hatuna mali.
Twebwe nta butunzi dufise.
Ikiwa tunamnyang'anya Mungu sehemu yake ya kumi ni kwa sababu hatujui.
Mu gihe tudashikanira Imana igira cumi ni uko tutamenya, ntitubimenya.
Ikiwa hatuwezi kusaidia watu wa Mungu ni kwa sababu hatujui.
Niba tutafasha abantu bakenye, abatishoboye, ni uko tutazi inyungu iri muri byo.
Unajua kwamba leo hii Zile mali zako zinaweza zikatoweka, utafanya nini wakati ungali?
Mbega mu gihe bwa butunzi bwawe bwovaho bwohera ngaha uri ngaha ukiba ngaha kw'isi, wewe wovyifatamwo gute?
Ama Mungu akikunyang'anya hiyo mwili, vile vimali ulivyo navyo utavipeleka wapi?
Mbega canke urupfu rugushikiye, ya mafaranga, bwa butunzi bwawe ufise, bizokunda ko ubuhambana?
Swali ni hili, huenda labda mnawajua.
Ikibazo ni iki: Birashika mukaba mubazi.
Acha mimi nikupe mfano kidogo. Mobutu alikuwa na mali sana, mimi najua.
Reka ndaguha akarorero kamwe. Umutunzi umwe, umukuru w'igihugu yigeze kuba umukuru w'igihugu muri Zaire, Mobutu, yari umutunzi cyane.
Alikuwa na mali za kutosha.
Yari afise ubutunzi bwinshi cyane.
Acha niulize mchungaji, ulisikia walimuzika na milioni ngapi?
Mbega Pastor Mwanza, wumvise bamuhambanye amahera angana iki?
Anasema sufuri.
Nta n'agace agapapuro gacocowe ku noti y'amahera.
Nataka nikwambie ndugu,
Rero ngomba ndakubwira uku:
uwe hange na mali tunazozipata.
Rero witwararike neza ku bintu bijanye n'amafaranga tuba twaronse.
Tuangalie Mhubiri 12.
Turaba Umusiguzi igice c'12.
Mhubiri 6:11, 12.
Umusiguzi igice cya 6 kuva ku murongo w'11 gushika na 12.
Tutasoma.
Turasoma.
Nguvu zangu ni zipi hata ningoje, na mwisho wangu ni nini hata nisubiri? Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe? Au mwili wangu je ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami? Tunarudi pale nyuma, pale juu kidogo. Nguvu zangu ni zipi hata ningoje?
Ati inkomezi zanje ni izahe naho nororera?
Sisi wanadamu hatuna nguvu za kuweza kungojea mali tuzimalize ama tufe na mali watupeleke nazo.
Twebwe izo nkomezi nazo dufise zo kuvuga ati natwa dutunze ngo ubutunzi bwacu mu gihe tuba dupfuye ko ubutunzi bwacu dushobora kubutwara dukoresha inkomezi dufise.
Hapa nauliza tena swali la pili, na mwisho wangu ni nini hata nisubiri?
Avuga ati none iherezo ryanje ni iryahe, ndarirorere kugeza ryahe?
Hapa nataka kutukumbusha kwamba ili tupate kungojea, tungojee ndani ya Yesu Kristo.
Aha musiku yagombye kuvuga nyomba twororera turorere turi muri Yesu Kristo.
Bwana pewe sifa. Hakuna aliyemwamini kama vile Ayubu, huyu Mungu wetu.
Dusanga Yobu nta muntu ariho yizeye nka Yobu biciye ku mageragezo yamushikiye.
Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe?
Mbega inkomezi zanje zigereranywa n'inkomezi z'amabuye?
Nani aliye na nguvu kama zile za mawe hapa duniani?
Ninde afise inkomezi zimeze nk'iz'amabuye?
Ni nani siku hizi mnasikia na miaka 200?
Ninde kuri kino gihe mwumva ashikana imyaka 200?
Na hapo sisi tuna miaka 70, tunakimbia, hatupate muda wa kuweza kumuomba Mungu, tunakimbia na mali na mali na mali.
Ariko ugasanga Tukwije imyaka 70, umuntu akwije imyaka 70 yo kubaho abandanya yiruka arondera ubutunzi ubutunzi, tukibagira ivy'Imana.
Mwisho wake ni nini? Miaka 70 ujue unakaribia kufa.
Rero umaze gushikana imyaka 70 uba uriko uragera mu minsi yo kuva kw'isi.
Ikiwa una mali zako, kama hukumtumikia Mungu, uanze kumtumikia leo.
Rero asanga ufise iyo myaka 70, ufise n'ubutunzi, amafaranga utayakoresha mu bikorwa vy'Imana, tangura uyakoreshe kino gihe kubera uri mu kugenda kuva kw'isi.
Usipofanya vile, hautapata nafasi nzuri huko mbinguni.
Rero mu gihe utobikora kino gihe, igihe hanyuma ukamara gupfa, mw'ijuru nta nyubakwa nziza uzosangayo, ntuzoshikayo.
Kwa sababu ulikosa kujua hekima.
Kubera atabwenge wakoresheje uvuye ku Mana.
Tuwe na imani ya kwamba sisi Wakristo tunapofanya kazi tutakwenda mbinguni.
Rero tubwire ukwizera twebwe abakristo mu gihe dukora ibikorwa vy'Imana bishitse ko tuzoshika mu bwami bw'Imana.
Na tusimlaumu mtumishi wa Mungu, tusimlaumu Mungu eti mambo inakuwaje.
Hanyuma ntazogere igihe twidogera Imana ati Mana kubera ko ibi bintu ari ibigaragazo bishitseko, izi ngorane zishitseko.
Hao waimbaji wa Rwanda kuna nyimbo moja kama walikosewa na watu kuna wakati wanawaonyesha kwenye kama ni waimbaji gani, Siwakumbuke wanaimba, nafikiri ni Waadventista Ambassadeur.
Hariho abaririmbyi bamwe mu gihugu cy'u Rwanda baririmbye, bariko baririmba berekana amashusho bamwe bamwe.
Na ni kwa sababu mimi nilisema hata hii miili yetu hii ni ubatili mtupu.
Ati rero n'iyi mibiri yacu dusanga ni ibintu bikayanganira isi ishobora kuva mu kanya gatoya.
Kuna nyimbo walioimba wakimuuliza Mungu, Mungu, kwa nini ulifanya haya?
Rero hari indirimbo baririmbye babaza ati: "Mbega Mana, ni kubera iki wadukuyemo aba bantu?"
Mungu anafanya nayo yaona.
Rero Imana ikora ibyo ishatse.
Na wewe inaweza kuwa vile.
Na wewe urashobora gushikirwa n'iyo ngorane.
Na mimi ninaweza kuwa hivyo.
Na jewe ndashobora gushikirwa n'urupfu.
Na mali tulizo nazo zinaweza zikaisha.
Kandi n'ubutunzi dufise burashobora kuduherana umwanya muto.
Na watoto tulio nao wanaweza ukasikia wawili watatu wamekufa.
N'abana dufise urashobora kuba umwanya muto abana babiri cyangwa batatu barapfuye.
Mimi nina shemeji yangu aliwahi kukosa watoto 4 kwa wiki moja.
Je ndafise muramu wanje yigeze kubura abana bane mu ndwi imwe gusa, mu minsi 7.
Kaka yake na ule mke wangu.
Musaza w'umugore wanje.
Watoto 4.
Abana bane bapfuye mu minsi 7.
Na ndiyo maana niwaambie hata watoto ni ubatili mtupu.
Niyo mpamvu nababwiye ati n'abana uba warahawe n'Imana, ibyo byose bikayanganira isi, bashobora kuvaho umwanya muto.
Na wewe mwili wako ni ubatili mtupu.
Nawe umubiri wawe n'ibikayanganira isi bishobora kuvaho umwanya muto.
Lakini tuweke mioyo yetu ya imani kwa Bwana.
Ariko dushire imitima yacu ku Mana.
Mambo ya kuhangaika katika dunia tuiache.
Ibintu byo kuruhira ngaha mu isi tubireke.
Tuwe tunakula mali tulizozipata.
Turye amafaranga, ubutunzi dufise.
Lakini nataka nikwambie usikose kutumika.
Ariko rero nshobora kubwira ntureke gukora akazi cyangwa gukora ibikorwa byo kwiteza imbere.
Usipotumika inaweza kuwa vibaya.
Mu gihe udakora ngo urondere amafaranga vyoba bibi kandi.
Lakini kumbuka, unapopata pesa saidia wasiokuwa na kitu.
Ariko wibuke neza, mu gihe uronse amafaranga warondeye, ibuka gufasha bajya batishoboye.
Ikiwa una pesa, lisha watoto wako. Kuna wengine wana watoto, wana mali na watoto hawawalishe kama vile ilivyo sheria.
Hari n'abandi usanga bafise ubwo butunzi, mugabo kugira ngo batunge imiryango yabo, abana, abagore, ugasanga bibananiye.
Lakini kuishi vizuri ni kula na kunywa na kumkumbuka Mungu. Lisha watoto, wavalishe.
Ariko kubaho kwiza ni ukurya no kunywa, ukagaburira umuryango, mwese mukabaho neza.
Baada ya hizi mali ambazo unaziweka unaziwekea wengine, we utakufa na zitabaki watu wasio kuzitafuta watazila.
Kubera arya amafaranga waruhiye hazogera aho upfuye asige, kandi arya amafaranga azoribwa n'abatigeze bayaruhira na gatoyi.
Basi tumalizie kwa Mhubiri 12.
Turabe Umusiguzi igice c'12.
Mhubiri 12.
Umusiguzi, igitabo cy'Umusiguzi igice c'12.
12 na mstari wa 12 hadi 12, 14.
Guhera ku murongo w'12 gushitsa ku murongo w'14.
Wahabonye barasoma mu Kirundi.
Umusiguzi 12 guhera ku murongo w'12 gushikana 14.
Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo ipasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hili ni neno la maonyo.
Rero iri ni ijambo ry'impanuro.
Ni kusema kwamba inafaa tumkumbuke Mungu na tumheshimu.
Rero bidusaba yuko twibuka Imana kandi twubaha Imana.
Ijapo tunaweza kutafuta pesa, tumkumbuke Mungu kwamba yupo.
Mu gihe turondera amafaranga tugume twibuka yuko Imana iriho.
Mali yake tumpe, tusimnyime pesa zake yeye ama mali zake.
Rero ubutunzi bwiwe ntitubumwime kuba arafisemo uruhara, arafisemo umuteko muri ry'amahera ufise.
Nataka nikuambie kwamba Mungu ana yote ndani yako wewe.
Rero ivyo ufise uko uri kose, ivyo ufise byose ni ivy'iwiwe.
Ikiwa unaenda kumsaidia mwingine, Mungu anafurahia kwa sababu nampa yeye.
Mu gihe ugiye gufasha uwundi muntu, Imana iranezererwa nico, iranezerezwa n'ico gikorwa ukoze kuba ukoreye Imana.
Kama hivi mmefanya hivi, Mungu anafurahia pale mbinguni wakati zile pesa zitakapowafikia pale wale watu Rwanda.
Nk'ibikorwa mwakoze gufasha barya abantu batishoboye, arya amafaranga ntiyashika hariya, canke iyi ntambwe mwagize gutanga, Imana yamaze kunezerezwa n'ibikorwa mwakoze.
Mungu anataka tufanye vile, ndugu zangu.
Rero Imana ikeneye yuko dukora ibikorwa nk'ivyo.
Tumuheshimu Mungu katika mali zetu zote,
Mu butunzi bwacu dufise dushiremo no kubaha Imana,
ndipo Mungu atapendezwa.
Niho Imana izonezerezwa n'ibikorwa vyacu.
Tusiseme kwamba tuna mali na mali zile hazimsaidie chochote Mungu.
Rero ntituvuge yuko dufise imari, ubutunzi, mu ubwo butunzi atana kimwe bumariye mu bikorwa vy'Imana.
Mungu ametupa mali kusudi tuitumikishe vizuri.
Imana yaraduhaye ubutunzi canke iduha ubutunzi kugira ngo tubukoreshe neza.
Basi maneno ya mhubiri yamebaki ni hapo.
Rero amajambo y'umusiguzi ahanini nayo.
Zaidi tujue kwamba tumheshimu Mungu katika mali zetu zote
Gikuru tubandanye twubaha Imana mu gihe dufise ubutunzi, ubwo butunzi tububahisha Imana yacu,
na tumutii katika yote.
kandi tubandanye twubaha muri tumubaha Imana mu vyacu byose.
Sheria zake tuzitii,
Amategeko y'Imana tuyubahe,
ndipo tutakuwa tunatimiza lengo lake kwetu.
Aho tuzoba dushikije intumbero y'Imana kuri twebwe.
Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Acha nimuombe mchungaji aombe.
Mana Uhoraho nyene ubushobozi, turazi neza yuko ubutunzi uduhereza, amafaranga uduha, turibagira yuko aribo baba baduhaye. Twibagira gute? Mu kudakoresha mu bikorwa vyawe, tuyikoresheje ivyo kwinezereza, mugabo nawe tukakwibagira canke tukirengagiza kugukorera. Amajambo twumvise, Mana Uhoraho, ndagusabye kugira ngo ashishikare kutugirane kutubera, Mana Uhoraho, urugero rwiza rwo gukorera no gukunda ibikorwa vyawe. Ndakwingiza kugira ngo ubu inkomezi dukoresha, izo nkomezi ziba zavuye kuri wewe, ni wowe uba waziduhaye. Rero kurya wotwaka amafaranga niko wotwaka n'inkomezi waduhaye. Niyo mpamvu twategereza kwirata mu nkomezi waduhaye n'amafaranga waduhaye, byose tukabikoresha mu butunzi bw'ishengero cyangwa mu butunzi bwo gukorera wewe. Rero ndakwingiza kugira ngo amajambo twumvise ashishikare kwibira imitima yacu. Hanyuma Mana Uhoraho, ukuntu duhanura umwanya ku mwanya, dushishikare kukubera abakozi bawe beza, dushishikare kukubera abakristo bawe beza, dushishikare kukubera abakristo bawe beza. Muri byose uduhereze, tumenye uko tubikoresha biciye mu kugomba kwawe, tubikore tubikoresha imitima yacu ikunze. Urakoze kuri ibyo byose witugirira. Nushimwe ku majambo tugaburiye, n'amajambo meza aturemesha kandi atukwizigira neza yuko ibyo dukora byose tuzobisanga iyo mu ijuru turiko tugenda. Ni mu izina ryawe ryera Yesu ndabisaba tuzi kubikora. Amen.
Amen.